Mungu, Rais wa awamu ya sita, Rais Samia Suluhu Hassan amesababisha wanawake kuwa na mori wa kufanya kazi sana. Kila mwanamke anataka kuwa mjasiriamali, kila mwanamke anataka kuonekana anafanya kazi peke yake. Yaani ile nguvu, ujasiri wa mama umesababisha kila mwanamke anataka kuwa jasiri kwenye kazi. Kwa sababu gani? Ni muda mfupi jana na leo, lakini wamama zaidi ya 25 wanajiunga na chama cha wachimbaji TAWOMA kwa sababu kumbe wana migodi yao walitelekeza zamani, na pia waume zao walipokufa waliamua kuiacha migodi yao, lakini wako tayari kuungana na chama cha wachimbaji Tanzania kwa ajili ya kuchimba. Kwa mimi nishukuru sana. Kama mnavyojua, changamoto hazikosekani, changamoto zipo. Uchimbaji bado ni mgumu, unahitaji mitaji. Uchimbaji bado ni mgumu kwa sababu zana pia bado ni ghali. Kwa hiyo uchimbaji una changamoto hizo. Ama mengineyo nilionayo, mimi ni makamu mwenyekiti wa wachimbaji wanawake Tanzania. Wamama wa Magonga wako chini ya TAWOMA. Mimi nasikia uchungu sana kumwona mama wa Magonga anayeongeza thamani kwa shida, hana soko maalum la kuuza madini yao. Ningeomba basi Wizara ya Madini huwa ina safari za kwenda nje mara kwa mara. Niombe kama mwenyekiti wa hao wamama, niombe kama katibu wa UKUTA, angalau serikali ibebe wamama wawili wa Magonga kwenda nje ya nchi kuangalia pia mlaji wa mwisho wa haya magonga ni nani. Wanaweza wakaendelea kunufaika na magonga yao, wanaweza wakaendelea kulea familia zao na kuisaidia jamii kama jinsi walivyoweza kuchangia shilingi bilioni 4 kwa habari ya maabara kwa ajili ya wanafunzi. Mimi ningeshukuru sana. Asante. Karibuni. Karibuni muone madini ya Tanzanite.
Askofu.
Kuna zile pale pia mheshimiwa. Karibu. Karibu. Tuko na hereni za Tanzanite, cheni pamoja na vidani vile kule, lakini kuna kama hizi hivi Tanzanite. Lakini Tanzanite yenyewe iko kwa hatua kwa hatua. Katika uchimbaji unaweza kukutana na mandhari kama haya. Ukitoka hapa unakuja kukutana na hizi krista. Kwa hiyo unakutana na miamba kwanza. Mfano, hii ni Tanzanite lakini ambayo haina rangi. Lakini hii ni miamba ya Tanzanite. Hii krista unaiona hii ndio hii hapa. Umeelewa? Ukitoka hapa unakuja sasa kwenye magonga ambayo ni haya hapa. Haya yanazaliwa kutoka hapa.
Ehe.
Ukitoka hapa unakuja hapa ambao unaona hapa.
Okay.
Ukitoka hapa sasa unakuja kukutana na Tanzanite ambayo ni clear tayari kwa chakula kimeiva fresh kwa kuvaa. Hapa wewe ni kuchukua kupeleka kwa sonara sasa.
Na ruby ni hatua ya nani ya kutoka kwenye
Hapana, ruby ni ruby.
ruby ni tofauti.
Ruby ni ruby. Green garnet ni green garnet. Tanzanite ni Tanzanite.
Tanzanite inajizaliwa yenyewe na Tanzanite inakuwa yenyewe na nyumba zake. Mfano kama hivi ninavyokuambia, unatoka hapa unakuja hapa, unakuja sasa, unakuja kuangalia, unaona haya ni magonga haya, lakini magonga yanayoona, unaona. Tukitoka hapa sasa tunakuja hapa ambapo ndio Tanzanite yenyewe tayari kwa kufanya nini? Kwa kwenda kwa sonara na kuvalishwa.
Sawa sawa.
Mama, shikamoo.
Karibu.
Mama, unajuaje kama hii ni Tanzanite?
Tunajua sio mimi nachimba.
Eh?
Mimi nachimba Tanzanite.
Ah, unajuaje?
Ndani na blue na nini, yani na vikorokoro utajua tu hii ni Tanzanite.
Hamsafishi pete?
Eh?
Hamzioshi pete, hamsafishi.
Ah.
Kwa hiyo hamna.
Haya mama.
Hapa tunauza tu vidani ambavyo tayari vimeshatengenezwa. Pale kuna cheni ambazo zimeshavalishwa tayari Tanzanite pale.
Hata pete akichukua kidani anaenda kutengenezea.
Karibuni sana.